Ni mbikila. Saizi dunia mzima injue nikisema mi ni mbikila nitakuwa nadanganya na si haki mbele zake Mwenyezi Mungu.
Ehe.
Ndio maana nikaenda live dunia mzima injue mi si mbikila.
So kwa hiyo madam, jua hiyo story na kupea offer kusongwa kwangu, that's number one. Ukuja
Yeah, kichwa ndio hii. Toa uonekane. Toa uonekane.
Hapana.
See, where you are, place uko,
Toa uonekane.
Acha.
wait, Mkamba.
Eh?
Ya?
Place uko na mali salon yangu, my salon is in Lang'ata na wewe uko hapa nini? Unaitwa what?
Mbona unanitoa?
Si uko hapa Masai Lodge.
Eh.
Si uko inaitwa what? Huku inaitwa Masai Lodge, si uko hapa nini?
Masai Lodge.
Inaitwa what? Masai Lodge.
MMU ni hapa
Inakaaje?
Masai Lodge iko wapi?
ni hapa tu.
Iko karibu, mimi kwangu iko karibu na Galeria. Huku kusaidia
Masai Lodge kutoka hapa kutumbukiza mwili hapo ni shilingi 150.
Rongai. So nakupea huyu demu wako kukutoa bikri na kupea atakuja kusongwa free na nails free.
Yes.
Asonge nywele na nails aweke free.
Yay!
Tumeelewana?
Yes, asanti. Thank you.
So madam, are you serious you want to stay na Mkamba ama ulikuwa toka kuja tu kutolewa nyege?
Yes. Yeah, no, we are here to stay. Hakuna mtu anaenda mahali.
So utoki?
Natoka naenda wapi?
Utakuwa na kutoa.
Wacha nikwambie tutawasupport mpaka mshike mimba.
Mali safi.
Tutawasupport mpaka ushike mimba.
Utakuwa anamtoa usiku, anaenda haja kubwa yote juu mchana hakuna kutoka. Ya, alafu kukojoa na kojoa kwa kalai juu haezi toka juu ya mdosi.
So Mkamba, hebu can you tell the story where you stay, unaishi wapi? Because the situation unaishi haiko poa, unaelewa? Msichana Christine, do you love the situation Mkamba mnaishi?
No, it's not that good.
It's not that good. Hakuna choo.
Mm-mm. Tunakoja Sijakunia,
Ulikunia wapi usiku?
Ndio nataka kumtoa akakunie na akaoge huko Huruma.
Na ulikuwa unakojoa wapi?
nikojoa kwa mkebe.
Kwa mkebe.
Eh,
So umejua you are beautiful.
Yeah, I know.
And do you love him? After kukutoa nyege, after kukutoa.
Yeah.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Niekelee, alafu tena
Yeah, kama I'm getting you. Wewe ndio nakusikiza mpaka saa hii. Endelea.
Emma akaniambia tena nataka ujaze mfuko yako na CD.
Ehe.
Tukabeba CD ya bonus. Tukapewa CD moja, kumbe haikuwa itoshe. Sasa kukuja Emma akakuja akatuambia sasa usiniangushe, mimi nimekusupport penye na
Haya. Christine, wewe ulijua naenda kutombwa.
Hmm? Z, that was not part of my plan.
Do you have a boyfriend?
No.
Uko single, ulikuwa na nyege?
Nimetolewa. Nyege zilikuwa mingi we. Hey.
Ameenda sort gapi? I was he on the bed?
He's better than some of your men out here.
Ehe.
Than your ex. Niseme tu than your ex.
Than some of your men. Nini wenye kwanza mnaambia Mkamba sijui nini na nini, he's better than you.
So nikuulize Christine, mbona alidecide kwenda live mkitombana?
Mi sijui, ebu muulize, mi sijui.
Mkamba, why are you deciding kwenda live mkitomba udem?
Dunia mzima ijue mimi am no more mbikila. Dunia mzima inajua mimi ni mbikila. Saizi dunia mzima ijue nikisema mimi ni mbikila nitakuwa nadanganya na si haki mbele zake Mwenyezi Mungu.
Ehe.
Ndio maana nikaenda live dunia mzima ijue mi si mbikila.
So kwa hiyo madam, jua hiyo story na kupea offer kusongwa kwangu, that's number one. Ukuja
Yeah, kichwa ndio hii. Toa uonekane. Toa uonekane.
Hapana.
See, where you are, place
Toa uonekane.
Acha.
uko, wait, Mkamba,
Eh?
Ya?
place uko na mali salon yangu, my salon is in Lang'ata na wewe uko hapa nini? Unaitwa what?
Mbona unanitoa?
Si uko hapa Masai Lodge.
Tuko inatoka what? Huku inaitwa aje?
Masai Lodge.
Masai Lodge uko hapa nini? Inaitwa what?
MMU ni hapa.
Inakaa.
Masai Lodge iko wapi?
Ni hapa tu.
Iko karibu, mimi kwangu iko karibu na Galeria. Huku kusaidia
Masai Lodge kutoka hapa kutumbukiza mwili hapo ni shilingi 150.
Rongai. So nakupea huyu demu wako kukutoa bikri na kupea atakuja kusongwa free na nails free.
Yes.
Asonge nywele na nails aweke free.
Yay!
Tumeelewana?
Yes, asanti. Thank you.
So madam, so are you serious you want to stay na Mkamba ama ulikuwa toka kuja tu kutolewa nyege?
Yes. Yeah, no, we are here to stay. Hakuna mtu anaenda mahali.
So utoki?
Ah, natoka naenda wapi?
Utakuwa una support.
Tutawasupport, wacha nikwambie tutawasupport mpaka mshike mimba.
Mali safi.
Tutawasupport mpaka ushike mimba.
Utakuwa anamtoa usiku, anaenda haja kubwa yote juu mchana hakuna kutoka. Ya, alafu kukojoa na kojoa kwa kalai juu haezi toka juu ya mdosi.
So Mkamba, hebu can you tell the story where you stay, unaishi wapi? Because the situation unaishi haiko poa, unaelewa? Msichana Christine, do you love the situation Mkamba mnaishi?
No, it's not that good.
It's not that good. Hakuna choo.
Mm-mm.
Ulikunia wapi usiku?
Sijakunia.
Ndio nataka kumtoa akakunie na akaoge huko Huruma.
Na ulikuwa unakojoa wapi?
Nikojoa kwa mkebe.
Kwa mkebe.
Eh.
So umejua you are beautiful
Yeah, I know.
and do you love him? After kukutoa nyege siku mzima.
Yeah. Yeah, Mkamba ako sawa. Eh.
Wewe pia ni Mkamba? Uliniambia wewe ni Mluya, si ndio?
Eh, mi ni Mluya.
So you love him.
Yeah. And I'm here to stay.
Oh, you are there to stay.
Bado mtaniona.
So can you support him? You build life together, you guys.
Yeah.
Because you know, you don't know where you will meet. I think ulienda live tukiwa na nyinyi hapa mpaka Ajax kwa ukaniambia Mkamba alindanganya umekuja kutoa mira. I think mimi ndio first person kuongea na nyinyi, si ndio? Mkamba alindanganya.
Yeah, ewe ndio ulikuwa wa kwanza.
Mkamba, hii kio yako bwana, hii kio yako bwana watu watafuta usiku.
Aliniambia yuko mchana, saa ningefanya aje? Na alikatazwa kutoa mira usiku ye mwenyewe. Sasa akaniambia tu mimi nikujie mwenyewe juu ya hizi toka alikatazwa na Emma.
So I remember mimi niliona mkono yako nikamwambia, "Hey, Mkamba leo kuna mgeni." So is this true or wrong? Mpaka ukajitokezea kwa kamera, si ndio?
Eh, Eh,
So mimi kama president nitawasupport mpaka usike mimba kwa hii app.
Thank you.
sawa.
Alafu Mr. President, Mr. Excellency. Mr. Excellency, nilikuwa na ombi. Sasa juu hii maisha haezi kukuwa sustainable hapa ati namtoa usiku anaenda kuenda haja kubwa kwa choo ya City Council na kuenda kuoga kwa bafu za City Council nikimficha. Ilikuwa naomba kama tunaweza pata mtu atusaidie tukomboe nyumba tuweke kitanda leo and then at least anaenda kunini, anakaa mahali yako comfortable, anaweza enda toilet whenever she is diarrhea bila kuweka nini limitation.
Leo
We kuja kwanza ni uoji huu mrembo, aweza kuwa na kucheza.
Thank you.
Lazima uoji.
Mmoja akimwambia kama ako serious.
Yeah, ngoja, ngoja relax, ngoja relax. Msichana uko na ulikuwa naishi na nani?
Na mamangu na bado ni yeye naishi na yeye.
It's your mama amejua mahali uko.
Yes, tulimcall jana hata live watu wakaconfirm.
Mamako ako TikTok.
Eh.
Anakuwatch sahi.
Mm-mm.
Your mama amejua ulitombwa kwa live.
Sijui kama amejua, anaweza kuwa ashajua kama ako TikTok.
How old is you? How old are you?
Hebu sasa nikuulize swali, Christine.
24.
Christine,
Eh?
Christine, nataka kuongea na wewe.
Niambie.
So wewe ulitoka kwako kupeleka kuendea kioo kwa Mkamba 11 p.m. Are you ovulating?
No, I'm not.
Hiyo huo ndo chaguo lako sasa hivi. Like you're so proud of that. You're so proud of it.
Yeah. Yeah, why not?
Na nasikia mmekulana live. You're proud of it, like mmekulana live. Unadhani huku nje hatukulani ama mbona mnakulana live nyinyi wawili?
I'm not hapo kwa kukulana, si eti I'm proud of it, cause mi hata nilikuwa, hata ukisikiza hiyo recording nilikuwa namwambia end live, end live.
So mulisat aje and you were aware alikuwa live.
No, you should have taken that phone. Ungechukua hiyo simu na nguvu kwa
Unaona hata
Ulisat kutombana live aje?
sababu sielewi vile uko na akili timamu. Uko na akili timamu, unakubali Mkamba. Mkamba anakwanga ka special, mimi ndo nakwambia. Huyu anakwanga ka special huyu. Anakwanga ka special msichana, unanisikize.
Mary, Mkamba kwa special.
Mkamba kwangi normal.
Mkamba know what he's doing. Mkamba amejua Kenya. Mimi ni submit Mkamba.
Mkamba ni ka special. So huyu msichana ndo ataibika. Mkamba ana set camera na wewe unakaa hapo ukuliwe live. Ungepiga hiyo simu, angekufanyia nini?
Simu ilikuwa mbali na mali tulikuwa.
Wewe ulikuwa unafuata utamu wa mboo kuliko simu kurekodiwa live.
Utamu ilikuwa imesidi.
In your family on TikTok.
Yeah.
You see, you're the one who is getting embarrassed. This one we are used to his nini. Huyu tumezoea drama zake, tumezoea wenda wazimu wake.
Mary, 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 stop judging them.
Wewe hatujakuzoea na hiyo wenda wazimu.
No, Mary, you are judging them for nothing because why are you judging?
I'm not judging them.
It's already happened.
It is insane. Si amesema walikulana live.
So you can't magic, Mary, magic mwagika huwezi soleka, unaelewa? So why are you judging them?
Hapana, waache ukanya huyu. Na wewe Mkamba wewe, wewe Mkamba wewe.
Do you know Mary, there's some people
Alikatazwa
Yako ni
doing
jana, haezi tena.
ujinga sasa.
dirty things kwa hii app. Kuna watu wanatafuta dirty thing kwa hii app than
Haezi tena, alikatazwa jana na
Hapana Mkamba, wacha ujinga wewe. Unafanya huyu msichana atakapitia. Wewe protect huyu msichana. Mbona unakulana live?
aya Mkamba, usai mkula live, usai mkulana na live.
Ya, sawa.
Mbona unakulana live?
Yeah, ikuwe the last and the first time. Ukitaka kukulana tunafunga kamera, sawa?
Nileta achukue nguo zake. Hii naleta umpe ile nguo.
Oh, that is too much. That is too much. Like that is too much. Mbona mnakulana live?
So Mkamba hakuna hata
We Mkamba, mbona unakuja kutuambia mkikulana vile umekulana?
si ilikuwa live Mary Musyoka.
Kwa nini msifanye mambo yako? Unasikiza na mdomo kwani? Funga mdomo, weke masikio vizuri. Mbona wewe unafanya hizi vitu live na watu wazima wanafanyanga na wananyamaza?
Nive
Unacheka nini? Una akili mbaya by the way.
Mary, why you judging?
Ungekuwa na akili mbaya ungekuwa Mathare.
Mary, you are Mary, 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 now you are judging them.
Wacha ujinga wewe.
Umeona? Mary, why you are judging them?
No, Mkamba ako na makosa pia na huyu msichana asimuentertain na hizo makosa. Believe you me, sisi tunacheka, but kesho sisi ndo tutafanya fall into
But msichana was aware ako live. Msichana was aware ako live.
Unaona Mary, unaona jana.
depression. The same same people clapping.
Mary, unaona jana alikatazwa, aliambiwa na Imashira hakuna kuingia live.
Sisi tutawa entertain hapa tucheke na kesho si ndo tutawachekelea. Uelewi wewe watu wa TikTok.
Naelewa, si hata washaanza kunitusi. Hawa watu.
Si ndo tutawachekelea.
Okay, Mary, it's already happened na maji ikimwagika haizoleki. Msichana amesema amependa nani? Mkamba.
Malisafi sikatai, lakini waache kutuonyesha.
Ya Mkamba, don't usiai mkula live.
Waache sasa. Juu sisi wanafanya kutu entertain kama content, lakini sisi tutawachekelea.
Tuelewane please Mkamba.
Wao wanaifanya kama content na views, lakini sisi ndo tutawachekelea baadaye.
So Mkamba, utawahi mkula live kweli?
Hapana. Hapana, mimi sitawahi mkula tena.
Usiai mkula live kweli? Ah.
Mary sitawahi mkula tena.
Mkamba, usiai do that. Don't ever do that. Usiai kulana live.
Usimkule live, unaweza mkula Mkamba, mnaweza kulana, lakini usikuja kutuambia kwa live na mfanye live tukiona. Kesho tutawachekelea na nyinyi ndo mtaumia. Nyinyi ni wanadamu.
Ni venye Mary ilikuwa siku ya kwanza, alafu dunia mzima inajua mimi ni mbikila, alafu ikuje ijue tena mimi sio mbikila. Nilikuwa nataka wa confirm mbikila is no more in my body. Sitakulana tena la.
Msichana, msichana, let me tell you Christine, everyone fucked up. Umeona hawa wanakuambia sahi wanakutusi, wanafanya worse than whatever you doing. Umeona?
Yeah, I know.
So don't so whatever you are doing is your business. Unaweza kuambia wao wanakuja kukujaji sahi, they do worst. Worse, at least wewe ulidinywa na condom.
Yeah.
Hao wengine wanadinywa bure na the first day.
Malisafi, doing the worst is okay, but how about you do it in private?
It's already happened. Ngoja nikwambie Mary, it's already happened. Asa dinywa kwa life. What will akwanza dinywa kwa life. Umeona? Mkamba apologize to the people.
Sasa siwafunike nguo kidogo.
Ulitoka wapi?
Hakuna mtu amewakataza kukulana, wasilete aibu kwa mitandao kwa sababu hizo si vitu.
Ndio nasema Mary, it's already happened. So we do you have to warn Mkamba, don't ever do that on life again. Umeona? Mkamba usiaifanya hiyo life tena tafadhali.
Sawa.
Amesikia. So Mary muja just una is like kama you are judging this lady, which is not good.
It's already happened.
No, nilikuwa nawaambia wasifanye kwa live tena.
Yeah, now you are judging her. Umeona for nothing. Uja nyege ikipanda.
No, nawaambia wasifanye kwa live, wafanye kwa nini wakijifunika.
Eh, ndio wasifanye tena. Yeah, so Mkamba, you have to apologize forever you are doing this. You have a life and you are baby. So you have to apologize to apologize for TikTokers. What do you do? What's good to you? Lakini whatever you are doing, you know there's consequences. Unaelewa? So they never repeat that.
Yes, I do.
Yeah, ukikulana hakuna mtu kukataka kukula mtu. Umeona, but keep it private tafadhali.
Yes.
Yeah, people don't know whatever you fight your lover. You fight your lover through kukujia kioo saa 5 usiku is okay. So msichana, we pia ujue uko na family. Sometimes kuna watu hapa wamekujua. Unaelewa?
Yeah.
Najua maybe ulikuwa itaka evolution, sio evolution. Ulikuwa maybe ulikuwa hapo, ulikuwa nini, lakini make sure ukidinywa tena, make sure kamera Mkamba asiende live tena. Umeona?
Yeah.
Yeah. So usiaifanya hivyo. So people stop judging you guys. Muda sikujudge. Watu wanakujudge, they are doing worse thing. Wao wanafanya worse thing in private.
Yeah.
At least wewe ulitombwa na condom. Hao wengine wanatombwaga na bure wakipatana na mtu mgeni. So they don't stop judging you. So whatever you do, you do it on your own. But remember everything have consequences. Unaelewa?
Yeah.
Yeah, kila kitu iko na consequences, my dear. So this is what I want to say. Mkamba,
Yes.
after kudinya huo msichana kukujia kioo saa 5 usiku, umempenda?
Ebu. Yes, nimempenda. Ako na sehemu sasili tamu sana, mimi sijaisikia hivyo tangu niponiwe.
Ah. Ah.
Nimesikia vizuri. Naweza ambia dunia mzima ya kwamba hii utamu wenye nilisikia jana kwa hii dunia sijaiusikia tena.
Ah.
Na yeye ya
Ulikam mara ngapi? Ni ulikam mara ngapi?
kukam ni kufanya nini?
Kumwaga.
Kukam ulimwaga?
Eh, silimwaga mara nne.
Eh. Aki TikTok mutaniua. Hii TikTok mutaniua jameni. Hello. Yes.
Guys, mwiti labda afungue nini tumukohost.
Poa. Poa.
Hii haiyapingi guys.
Eh?
It does not up.
Nani? Ako wapi?
Hii account haiyapingi guys. Labda ni mkohost please.
Hajaingia job saa yake hajajua. Eh, hajaingia by the way. Eh?
Wacha tuambie juu sasa utakaa.
So Mkamba amechange hata panti.
Ya? Ya?
Amechange hata panti.
Hapana, hata ndio sasa nilikuwa nakuomba wewe kama president wa TikTok uweze kumobilize utusaidie juu hapa ana ile freedom ya kuoka kuenda choo kubwa, hawezi tuweze
Eh. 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 Na huko wewe unaenda choo wapi Mkamba? Wewe ulikuwa unaenda choo wapi?
nje, but yeye sasa sura yake ifai kuonekana,
Eh?
sura yake ifai kuonekana through the eyes of the boss juu yeye is in Tunda, so
Eh. Hebu just a minute, nipige simu. Eh? Just a minute.
nafaa
Kidogo tu. So unataka usaidiwe aje?
nimtafutie nyumba akuwe mahali yako free
So hapo unaishi kwa nani?
Kwa post, kwa poma ya post
Bosi hayuko leo.
ako, ndio maana namtoanga. Hata jana si nilimwambia ngojee tuktuk ipige kelele kwa barabara, ndio tunini.
Ah. So ile time ulikuwa na mtomba, boss hakuwa anasikia na ile kelele yote.
Hapana
Eh. Anyway, so what do this Mkamba.
ya
Better tusaidie wenye wana struggle kwa maisha badala ya kusaidia wenye wanawachangia alafu kuja kututusi. Better tuwasaidie you get a better life badala ya kusaidia watu hapa 600,000 na kuja kututusi back tena. So kidogo tu. Hello. Poa. Eh.
Si nimetoka hapo saa hii, Salia kuna client kweli hata hajaingia job. Aya. Ehe. So Mkamba.
Ukirudi. Sasa nitatoka kaa sijaoga guys.
Ngoja.
So hajaoga.
Hapana, ndio nilikuwa nataka kumtafutia mahali tukomboe kwa nini, kwa bafu ya City Council aoge, alafu abadilishe nguo, alafu aende haja kubwa yote tangu jana. Alafu sasa tukitoka hapo tukuja kwa saluni yako umtengeneze nywele, alafu tukitoka hapo tufururishe hadi kwa duka ya Mary Musyoka avalishwe.
Aya, so ana nguo ya kuvaa?
Ako nayo but sasa ile alikuwa amevaa jana silichafuka juu ya kuwet.
Nguo ni pesa ngapi huko?
Sasa labda tuende kwa boutique.
Boutique.
Eh.
Okay. So ni panti ana na nguo na place ya kuoga.
Eh.
Oh God.
So unataka kumtafutia place ya kuoga wapi?
Huko kwa City Council Rongai, niende tulipe aoge, alafu uko na mix. Uko na tumafuta.
Mimi wasipaki Arimis.
Uko na mafuta. Eh, ako na mafuta ya kujipaka.
Kwani ati uko na Irimis? Mkamba wewe unapaka Irimis.
Eh, nilikuwa napaka hii ingine ya
Lakini Mkamba, what you did, Christine, don't allow Mkamba again na kutombe kwa live. Akiwa live tafadhali.
Yes.
You will lose your dignity.
Sita allow.
It's already happened, but no one let no, don't give that room to someone to judge you. Whatever judging you wanafanya worst. Umeona? So don't allow that room.
Hata niliwaambia asubuhi.
Ya kwa na vita, mtu akikujibu mjibu.
Yeah.
Usione mtu akuja kukujaja hapo.
Niliwaambia asubuhi. Wao wananijudge na wao wanafanya vitu mingi huku nje. I mean, before ni judge, before ni judge.
Ya na wewe at least wewe utaomba na CD. Hao wanatombaga bure. Haya Mkamba, hebu soma namba watu wakusaidie nguo.
Na Malisafi ukumbuke, Malisafi
Eh?
ukumbuke tulikulana na CD na bado tulikuwa tumetestiwa.
Yeah.
Eh?
But it's good, yeah, ina shida.
So ukikuja make sure wewe you are an angel, you are deputy Jesus, haufanyangi kitu yoyote mbaya ukikuja kunijudge, sawa?
Eh.
Katai nilifanya makosa.
Yeah.
I know I did, I was wrong.
Guys, sina guest, sina guest, guys. Guest yangu imekuwa suspended mpaka kesho saa 3.
Nilikuwa niko wrong, I know.
Wenye nataka niwapandishe, sina guest.
Lakini
Ehe. Haya Mkamba, read the number.
Ya
Read the number, unaweza pata wanguo.
07.
Kuna utapata hata kama nini utapata mtu atakusaidia tu. There's some people wako na good heart ya kugive. Unaelewa?
Asante. Eh, asante.
Yeah, so we read the number, kuna watu watakusaidia. Sema namba niko na 1 3.5 here.
Sawa. 0.
I think hata wewe uko na watu. So King Master pia kuna watu. Hebu read the number, people will help you. Uende upate at least utafute mrembo pa kuoga. Utafute mrembo pa kuoga, umnulie nguo, umnulie panti na mkuje saloon
Eh.
We, Mkamba, nimeambiwa mnakuja kwa
msonge.
Ya.
shop. Nimeambiwa mnakuja kwa shop.
Tunangoja ile nguo uliniambia nikipewa umbikila nilete huyo mwanadada umpandishe.
Mnakuja lini?
Tuende leo.
naweza kuja leo.
Mtakuja lini?
Tutakuja leo. Acha kwanza nitafute venye nitaoga and then tukuje.
Sawa. Si unajua duka?
Utaningotumia kwa Ngongo Play Store. Ngongo Play Store.
Sawa.
Soma namba.
Ya?
Oh, sawa basi.
Soma namba yako.
Eh?
Sawa, asanti. Eh. Wacha nisome namba anataka kumbaia panti.
Sawa, mtakuja.
07. Eh, asanti.
Eh, tutakuja Mary. Lazima nipitie
Haya, sawa.
Mary salimii King Master.
Sawa.
Mary.
ukashuka. Mbona unaulizana nini?
Aki TikTok mtuko hivi. Anyway, Mkamba soma namba.
0718 666 556. Sifuri saba moja 0718 666 556.
Rudia tena.
07 1
Rudia namba tena 0, oh, enda pole pole 07
07 18 6 6 6
18 666
556.
Ndio.
556. Na jina ni?
Eh.
Jina ni
Patrick Mutunga.
Patrick Mutunga.
Eh.
Tutakusupport mpaka upeane mimba. Walai.
Guys, mumsupport kwa hiyo namba tafadhali watu wangu. Sawa.
Guys, msupport, mnachangia watu wanataka kutusi. Don't call, please send money.
They don't.
Ngoja, ngoja.
Declare.
Mumsupport kwa hiyo namba. Anything you have, mumwekee sawa.
Msupport anything you have guys, send. Wacha nimtumie kitu niko nayo.
Tuna watu ndo wanapiga.
Iko sawa, iko sawa.
Stop calling guys, stop calling guys. Umejua, stop calling. Guys, umejua watu wana people guys, stop guys, this is not a tea, Don King. Hii si chai. Uache ku request.
Ah.
Mna Mkamba. Mkamba, be careful. Sahi watu people will use you for content. Najua sahi King Master anamwambia uongo.
No, no, no. It's true.
People can't even help you, will call you use for content.
Namwambia ukweli.
So be careful.
Ne wana call sana. Eh.
Ya, nasema saa hii kila mtu atakutafuta kwa life yao, kwa life yao, kwa life yao.
Tuna
Kama saa hii vile nimekuco-host hii saa hii.
Mkamba.
Saa hii vile nimekuco-host saa hii, kila mtu ana nani anatumia namba guys surely.
wezi unaweza pin call na watu kweli.
Mbona watu wanakupigia?
Mkamba.
Sana.
Mkamba unanisikiza? Eh? Mkamba, can you hear me?
Watu wanampigia surely.
Eh, watu wana call.
Sasa mbona mnampigia?
Usiweke nini italeta kelele. Italeta kelele chini.
Mkamba unanisikiza? Hey.
Mkamba unatumia wifi ama nini ama bundles?
Hey.
Data,
Ah, hiyo hawezi weka nini? Hawezi weka nini? Sasa tutakusaidia.
bundles.
Na wanatuma kitu. Wa wa wa. Au ungesema hiyo namba, ungesema hata namba ya huyu dem by the way. Sawa, lakini it's already happened. So,
Mali safi. Nilikuwa naambia Mkamba venye ana streaming life yake akae kwa hiyo life yake asiende kwa life ya mtu yote.
Kaa kwa life yako, don't go to anyone life. People want to use you for content, Mkamba.
Yeah.
Kaa on your life, mimi nakwambia.
Exactly.
Kaa on your life. If you need support, I will ask you upate support. Hao watu they can't even support anything. Si mbona nili support Kolo juzi akanitusi.
Acheni kupiga guys.
Why you calling guys?
Ndio mwingine.
Sasa hata ukiwakelelesha.
Aya, block place ya kucall.
Block those people wanna call.
Can you block call?
Kwanza kuna vitu tunaweza fanya sasa.
Hello. Ehe.
Kuna vitu
Hey, are you still sleeping or you in job right now?
Na uwezi weka unatumia
Mimi nimetoka hapo kwa nini? Sikadhani hapo na hapo ndani.
ama ni bei huku kwangu ni kuhotspot.
Oh, haya sawa. Haya.
See, are you still sleeping or you in job?
Haya. Bado kuna shida? Ah, haya sawa.
Maybe Mumo.
Ah, haya sawa.
You guys are funny TikTok.
Not disturb.
Do not disturb itatoka.
Yeah, people are funny. People are funny.
Watu wakufani sana. Ni watu wataki kama saidike. They always like that.
So I think so. Well, next time when Mkamba should have another number. Yeah.
Yeah, you should have another number.
Yeah, should have another number.
Mkamba na hapa ni karibu ukuje. Si niko hapa nini?
Tuoge kwanza.
Yeah, chama ito yeah.
Nikishaoga nakuja. At least
Wa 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 wa. Guys, namba Mkamba wacha nikusomee. Mtumie kitu.
umake sure kwanza ume hotspot, ume nini?
Namba ya Mkamba. Lady J, don't accept Lady J, she's looking for content.
Hebu acha tuweke
Namjua huyu mwanamke kila mahali anani request hapa. Mkamba usijaribu ku accept Lady J. Asafungua live anakuja kunikohozi. Mkamba don't accept her. Anatafuta content.
Eka
Lady J anakuanga hivyo. They want to use you for content. Yeye anakuwa kimbelembele hivyo. Don't they want to use content. Hii family ni mimi nilianza ya kwanza.
Malisafi ndo alianza kutu bless.
siongee na sauti.
Niliwaona hapo kwa nini? Niliona mkono yake. Ya wajameni hapa itakuwa ngumu. Lady Jack is looking for viewers. Anatafuta viewers sahi. Don't go kwa life yake. Hakuna kitu atakusaidia uone huyu mama mzee.
Yeah, of course.
So tutamsaidia Mkamba aje, kila mtu anampigia chwali.
Yeah, of course, you see.
Na Mkamba, hebu check your M-Pesa.
We are here to watch only. Yeah, we're just here to watch. So, Malisafi, how have you been?
Mkamba, check your M-Pesa.
Guys, msupporting Mkamba kwa hiyo namba amesema
Ndio na
Hebu check your M-Pesa, watu wametuma.
tafadhali.
Na hang.
ndio tu, wacha tu tuone.
What does Mkamba want?
Sana huku kuna
Oko Mkamba want to her baby girl to go and buy some clothes and then
Sasa itaingia tena.
they supposed to go out. Yeah, and then they go make air of his fiancée. That's what he want.
Mbona nakupigia na naona wako live shwari.
Yeah.
So weka hivi Mkamba, weka simu nini? Do not disturb. Simu yako iko na do not disturb. Kenya wako funny King Masters.
So much. They are funny. They don't want that person to go to apate pesa.
Kenya wako wataki King nani asaidike.
Ona mali safi.
acha
Eh?
Tulikuwa tunapigiwa sana simu, ndo tulikuwa tunajaribu kuweka flight mode.
Oh, sasa hivi mnatumia wifi au umeconnect hotspot?
Done good. So Mkamba decided to
Yangu nimemhotspot.
Ukiweka flight mode haita ukiweka flight, oh, ume hotspot.
Yeah, she have decided to do it live. Yeah.
Ya, so haya soma namba sasa.
No, you want something.
Mnapata pata pesa.
07
Ehe.
0718666556, 07 18 0718666556.
Repeat.
Huwezi kama kuna watu.
I repeat the number again. So, ongea na sema na Kiswahili.
07
Ehe. Sema na English, sema na English.
If you like, no problem guys.
Sema na English ndio watu wasikie.
0
If you want, it's okay.
Eh.
0718666556.
Mnapata kitu kweli?
Umeweka flight mode kutumia pesa.
Sawa, wanashinda wakipiga.
Nakuuliza
Eh.
Hauwezi ona.
venye tumeweka flight mode kwa simu yangu tunaweza ona pesa?
Oh,
Huwezi ona.
haitaingia kwa umeweka flight mode. So umeona umpata ni msichana mrefu kukushinda.
Shida wanapiga.
Eh, she's very smart.
Imetokea.
So hakuna vile atareceive, ataangalia. Guys, mtume tu. Repeat number again. Na bado watu wanapiga WhatsApp.
Sisi, check. Check what I've sent for you.
Iko sawa.
We huo sisi alini promise lion, eh?
Nime nini venye imewekwa flight mode haiwezi ingia pesa like
King Master ulikataza sisi kunitumia lion yangu alini promise. Sio poa bro. Remember mimi King Master mimi nili end life yangu ilikuwa na 9000 viewers kuja kukusupport.
mali safi.
Sisi akaniambia atanitumia the Kitling. Alafu namkataza. Lady Jacqueline najua unatafuta viewers, wacha ujinga, mimi siku accept. Lady Jacqueline unakuwa but this a point why some people eh?
No, nani Mali safi.
Eh?
Mali safi, Mali safi.
Eh?
Haikuwa sisi alikupromise, ilikuwa Airban. Your cousin.
Alikuwa sisi, wachana Airbus, ilikuwa sisi. I was there.
No. It was Airban, promise you.
Ilikuwa sisi, ilikuwa sisi.
I'm telling you. Hadi ukamwambia no, wait, wait.
Ah.
Ngoja, ukamwambia ati akakwambia usinichambe. Ukasema ni kumbe ni wewe. Ilikuwa Airban. Ule kazini wako.
Anyway, sawa, wacha niache. Sisi amenilenga lakini sawa. Nani Mkamba unapata kitu?
Sasa ni
Umepata pesa ngapi so far?
Watu wanampigia mbaya.
Aki watu sijui shida ya TikTok ni nini?
Guys, mwache kumpigia.
Umepata pesa ngapi so far?
Sasa labda nifungue, wacha nifungue, lakini msipige guys. Wacha nifungue nini?
Guys, msipige.
Ni zile ile ya church.
Ile ya jana. Hiyo siwezi.
Ai,
Sinaona ndo wao. Mtu.
Wanapiga.
Haya, Malisafi.
Eh?
Just cool your head. Enigma will come there saying for you, Lion. Sawa. You want Kitli?
Any, I that Kitla will appreciate.
Guys, acheni kupiga.
Okay.
Kwani hamuelewi
They will surprise you.
Yawa, stop calling
Enigma.
Sawa, usiongee.
Mkamba. Kumani na nini? We Mkamba mtu amecall soma na wacha nikwambie stop calling Mkamba guys.
Aki acheni kupiga.
Ni nini bana nyinyi? What's wrong with you guys? Are you mad? Mkamba soma tu namba utatuambia ni baadaye.
Hey guys. Guys, stop.
Hadi wanachokesha. Sasa
Ngoja kidogo tuweke hiyo
Guys, mbona mna call?
do not disturb.
By the way, mbona mna call?
venye.
Okay, let me send. What do you mean? You're sending for Malisafi or what are you saying? I don't understand you. City, what do you mean?
Weka silent.
Ah, sasa iko sawa, tumewadivertia calls. Malisafi.
Eh. Wakenya mmerogwa. Guy. Wakenya si wamerogwa.
It's okay. It's okay. It's okay, Sisi. Guys, mnifollow. Na mwache call Mkamba. Acheni Mkamba apate kenye anapata, aende saloon, apeleke huo dema, aende atengeneze makucha na buy nguo.
Nimempea free.
Guys, stop it.
Saluni nimempea free. Asipokuja leo ni mpaka Monday because weekend tuko busy.
Ah, okay. That's nice.
Saluni nimempea free sitamlipisha.
Asking if.
Sahi kila mtu ni content, kila mtu anani accept, wana request. Chicha, Lady Jacqueline wanatafuta content.
Ah, wacha wakae na huko. Wanataka?
We, Chicha, hao wanatafuta content guys. Sisi tumezoea ma viewers but we don't need you. Wacha Mkamba, wacha nikwambie kitu moja. Mkamba,
Yeah?
sahi na I know people will use you for content. First of all, avoid Lady Jacqueline. Second, avoid Chicha. Mtu asaenda kwake ni Emachir. People are not busy for viewers. Emachir. Nani tena? Hata King Masa we are not busy for viewers. Tumezoea. So lakini kuna watu watatutumia for viewers and they will never help you. Wacha nikwambie. So wewe you know what you want.
Yeah, exactly.
So wewe umejua chenye unataka.
Malisafi Tombwa.
Nitombwe nini na una request kwa nini? Hata Lady Jacqueline nime request nime reject sahi.
Wacha ni congratulate Mkamba because
Oh, by the way, Chicha hana shida.
yeah, Mkamba hata for the first time unaangalia hata lips ya Mkamba amenyonywa, amepewa makisses, ni msafi. Eh?
Eh, thank you teacher.
Congratulations. Lakini why Malisafi, hiyo video ya Mkamba, hiyo video nimeona TikTok trends bwana.
Eh?
Hata kama una watch peke yako unapata mti imeamuka. Hey.
Mkamba, hebu somea hiyo namba yako.
0718 0718
Ehe. Ehe. Ehe.
666
Ehe.
556.
Guys, changamkeni kwa hiyo namba ya Mkamba, sawa?
Haya, endelea Chicha. Gazio ndio namba Mkamba, mtumie kitu.
Sasa Malisafi, Mkamba kama amepata mtu wa ukweli kabisa.
Eh.
Mkamba saa hii ako na watu wengi sana. Watu wanamwocha hapo ni wengi sana. Na sisi hapo wenye wako kwa live zetu, si tumwekee huyu jamaa kitu kidogo kidogo, ahame hiyo nyumba waanze maisha mahali kwingine nyumba ingine.
Sasa umejua Huyo msichana nani huyo, watu wataki wasaidike, watu wasida kumpigia simu.
Oh, watu ndio wanaharibu. Si alete namba, mtu anakupigia unaleta namba, tunamsumbua na ma please call me watu 7,000 wakitumia please call me simu yako ina.
Wacha nikwambie, watu wamependa vitu kama hizo. Sasa toka watu wanakupigia kila au wasichana ama idol. Hizi vitakataka hizi wao wanasemaga Omondi the village goat au wanasemaga the village goat, the village goat. Vitakataka hizi ndio wanapiga hizo simu. Umeona hizi vitakataka na vitakataka zimeshinda sijui cheta the goat, sijui the goat zile ile goat ya village. Hizo vitakataka ndio wanaongeaga hizo vitakataka hizo ndio wanapigaga simu. Hizi vitakataka mtu hata kuja kuja tukupee kazi. Wacha kutafuta kazi ya ujinga. Atlejei atakufa kufe tu tutampea befitting burial. Aya, so Mkamba.
Eh?
So kwa watu wameshinda wamekataa kutuchangia jameni.
Ni venye Chicha Malisafi.
Eh?
Tumeweka flight mode. Sasa tukifungua tu flight mode hivi watu wanaanza kupiga, wanaanza kupiga. Sasa hata huwezi jua unatumiwa ama uko
Aya guys, if you have anything please fanya hivi, wacha watu wakutumie, alafu utafungua live mara, utafungua hiyo flight mode mara moja uangalie tuko na pesa ngapi. Soma namba tena. Kwa sababu mimi nimekutumia kama 500.
Sawa. 0718 666 556.
0718 666 556. Hiyo ni namba Mkamba 0718 666 55.
Haizi pin akiwa na guest.
Ngoja tulia. Chicha
Ama kama uingie na simu ya demu wako ndio ukuwe na simu ya kuona mchango. Tujue tunakufikisha ngapi. Guys, sisi wote tumekuja hii TikTok kama hatuna hata nguo ya kuvaa. Kwa hivyo there's nothing wrong kumwekea kijana hata mia mia yeyote uko nayo mwekee. Everyone deserves a second chance. Mnatujua sisi wote hapa tumekuja bila kitu. Ukiona hata
Mkamba 07.
Yeah.
tumekuja hapa bila
Chicha tuma pesa. Chicha tuma pesa kwanza. 07
wewe ni kome.
18 666
18 666
556.
556. Chicha tuma pesa kwanza ndio uambie watu wako wakusindikize.
King Master anatafuta.
Chicha. Chicha,
Tuma pesa watu wako wakusindikize.
nilikuwa naomba nimtafutie mahali at least asikuwe na kukaa hapa, tutafute kanyumba akuwe na free.
Oh, Mkamba, we fanya hivi, we enda uoge, hiyo mambo utanini baadaye, people will support you.
Sawa.
Baadaye kwanza
Kwa saa hii chenye unataka kutafuta panti mpya, nguo mpya.
Kwani hajaoga?
Saa hii dem hajaoga, place ana kama anaisha hata nasikia hakuna bathroom, hakuna choo. Haja dem ya Mkamba hajaoga, hajakunia, haja nini? Bila alitomba ako na maondo yoyote. So lazima tafute place sio. So Mkamba lazima tafute place ya kuoga kwanza, kubonoa panti na nguo mpya, ndio atembee. Unaelewa?
Inasema Patrick Mutunga. Patrick Mutunga.
Asante.
Eh.
Asante.
Haya. Guys, mwekeni Mkamba hapo kitu kidogo kidogo. Ya Mkamba, wacha niongee hivi. Malisafi. Na ikuwe serious. Mkamba, kama umekuwa na mrembo sasa, toka hapo. Tafuta kanyumba hata kama ni sita.
Eh.
Kai. Sasa unaona umedinya mrembo mwingine usiku mzima, sasa mpaka sasa hajaoga juu hakuna maji.
Kukula sidhani kama amekula.
Hata kukula hajakula.
By the way, msichana ulisema ulikujia kioo, mbona ulibeba chakula yako kukuja nayo?
Ni elda tuna huyu
Alikuja na kuku.
Ilikuwa ni
Wait, ngoja Mkamba, kuna time nilikuwa mimi ni first Chicha.
ni hujaona kitu wewe. Kama amekula bibi iko kwa
Do you know mimi niliost Mkamba usiku nikaona mkono ya msichana. Nikamwambia Mkamba leo uko na mgeni. Hebu leta huyu mgeni hapa aonekane. Kidogo kidogo pup nastuka wanadinyana. Anasema huyu msichana alikujia kioo na msichana pia amekuja na chakula yake.
Kwani wewe Mali Safi ujuangi hii ndio kioo? Si kioo, hii ni kioo. Kwani si kioo? Si ni kioo? Kwani wewe ulikuwa unajua ni kioo gani? Kai.
Na kitanda, what's wrong with your bed? Kitanda yako mbona inafanya tigli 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 tigli? What's wrong with it?
Ilikuwa imeumbwa kwa weight ya 60, sasa tumeongeza weight yake ya 80. Sasa imeanza ime overload.
Wait, unatumia bed gani? Unatumia bed gani?
Hii
Mbona iko na kitili kitili mingi? It was noisy.
It was manufactured for 60 kg. It is overloaded.
But so first of all, what you have to buy is a good bed.
Yeah, it's very noisy.
Hiyo ya kwanza, na but hiyo we'll talk, we gonna talk it later. But for now, tafutia msichana, usi lazima ushinde live. Tafutia msichana place ya kuoga, aoge, ununulie kazi. Najua umepata pesa ya kununulia sangulia nguo hata 1500.
Guys, mnisindikize, mnisindikize.
Anunulie nguo.
Well, Malisafi, wacha niambie watu wangu. Guys, mnisindikize tafadhali. My people, send her something.
Wacha niulize swali.
Please.
Wacha niulize swali mmoja.
Send your number.
Wifi yenu
We Christine. Christine. Juu wewe unaonekana Christine, wewe juu ya kuonekana uko na akili kidogo.
Nani amehang? Ni mimi? Gasi mimi nimehang.
Ungesema mu end live ndio mkulani. Mbona mlikulana mkiwa live?
Asha
Who nani amehang?
Yeah?
Asha explain.
Chicha,
Chicha, nani amehang? Uko sawa.
wacha nikwambie, nilikuwa
Ni hao wamehang?
Ah ah, hatujaha.
uko sawa.
No, uko sawa Malisafi.
Chicha,
You are good.
Yeah.
Mbona wamehang two once?
Chicha.
Yeah.
Uko sawa wewe ama network yako?
Eh?
Ongea.
Sasa ile sababu nilifanya hivyo ni venye sasa watu dunia mzima wanajua mimi ni mbikira, alafu nilikuwa nafanya hivyo ndo wanadada wote dunia mzima wa confirm ya kwamba umbikira wa Mkamba and no person we sleep Mkamba ubikira,
Your call will be connected shortly. Sorry, the mobile subscriber cannot.
lakini hatutarudia.
Mama yangu. Game over.
Nani amehang? Ni mimi au Mkamba?
Kuna uko sawa, Malisafi,
Game over.
Guys, nimehang.
si uko sawa?
Hapana.
You are good Malisafi, uko sawa. Umehang wapi?
Mimi sijui ni nini na hiyo video. Ukiwatch hiyo video ukisikiza unasikia kumbao.
Mkamba anaenda kutombana tena.
Unasikia kumbao. He! Una mbao tu ukisikia hiyo video. Hey. Hata kwa comment section wamesema wamembao kila mtu.
Kwa.
Guys, ni follow kama hujanifollow, click hiyo plus. He, comment section wamesema wamembao.
Guys, kama mjanifollow mnifollow and then munisindikize na hiyo nimetuma kidogo sawa. Watu wangu, I know you can do it.
King Master, thank you. Teacher, thank you.
Welcome.
Everyone, asanteni sana.
Sasa wewe nyumba upangwa na mwanamke. Sawa? Wewe sasa kuanzia leo hiyo nyumba sasa ungekuwa ushatoa hizo matakataka umepanguza vizuri. Nyumba hata hiyo nyumba si mbaya. Bado mtu ukiipanga vizuri, usafi ndio kitu ya muhimu. Unaweza ipanga hiyo nyumba, tumeishi kwa hizo nyumba kama hizo. Osha nyumba, vyombo, eh? Tengeneza nyumba.
Yeah.
Sasa hiyo ungekuwa ushamchunguliza anasikia kukula nini umpikie. Na saa hii uende mnunulie ujipawa. Umesikia? Mnunulie ujipawa. Kunywe na mkombero. Mpaka leo Mkamba anaonekana msafi hata kwa lips. Kitambo ilikuwa imekauka, imeparara.
Kwani Mkamba amehang ama nani?
Mkamba na mambo ya kukojoa kwa kasuku sasa wache. Ama kukojoa kwa dirisha. Sasa umekuwa mwanaume. Sawa? Yes.
Yeah.
Mkamba
Guys, kama mjanifollow finya hiyo plus then mnifollow.
Yeah.
wanatuma kweli?
Hawezi ona.
Ni venye tumeweka flight mode. Tufungue
Guys, mtumie.
Rudia hiyo namba tena watu watume.
Hebu angalia balance kwanza.
0718 666 556, 0718 666 556. Typini hapo guys. Typini hapo guys. Typini hapo guys.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.